Mpaka 5. Amen. Maombi ya kwanza ambayo ndiyo maombi unaotakiwa kuyafanya, ndio maana hapa ibada haianzi bila hayo maombi. Ni maombi ya nini? Toba. Shukrani itasikikaje? Itasikikaje bila toba? Kwamba Bwana nitakase mimi mwenye dhambi. Baada ya kukusamehe Bwana nakushukuru umenisamehe, si ndivyo? Nakushukuru kwa sababu pia pamoja na dhambi zangu haujawaachilia maadui waniue, sivyo? Pamoja na dhambi nilizotenda haujaachilia maadui wanitese. Baada ya shukrani ni maombi ya vita. Baada ya maombi ya vita kuna maombi ya kuvunja maagano. Amen. Na baada ya maombi ya kuvunja maagano kuna maombi ya dua. Maombi ya dua watu wengi wanafahamu kwa njia ya Uislamu, lakini maombi ya dua, dua maana yake ni maombi ya nia. Naeleweka kwamba nimekubali kusimama kwa ajili ya jambo hili, yaani siombei jambo lingine, naombea jambo moja tu. Afya imenitesa ndio nasimama nayo mpaka Mungu atoe majibu. Hayo yanaitwa maombi ya nia. Lakini maombi yale hayahusiki kwenye ishu nyingine, kwamba naombea afya, naombea uzao, naombea hiki, naombea ile inahusika kwenye kitu hiki kwamba nimekubali kusimama hivi. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anakuambia anaenda kusomewa nini. Kuna kitu unaelewa? Ni maombi ya nia. Roho Mungu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie. Sasa kama tunaliishi neno, tunayaishi maandiko, tunaishi maisha mazuri, maisha ya kumpendeza Mungu, ambapo hatutafuti kueleweka sana na watu, ila tunatafuta kueleweka na Mungu. Unajua, ukitafuta kueleweka na watu, kuna mahali watu watashindwa kukusaidia. Tafuta kueleweka na nani? Maana Mungu ana mbingu ya kukupeleka. Kuna kitu unaelewa? Kwa maisha matakatifu haya yatakupa wewe neema ya kwenda kuzungumza na Mungu chochote unachokitaka. Lakini usipoishi maisha matakatifu utakuwa Mkristo jina. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu ni Wakristo, alafu kuna watu ni Wakristo walio hai. Kuna kitu unaelewa? Kuna watu ni waombaji, alafu kuna watu ni waombaji wa maombi yanayofika kwa Mungu. Leo tuna kundi la watu la waombaji, lakini si maombi yanayofika kwa nani? Wanaomba kwa sababu ni sheria tuombe, wanaomba kwa sababu ni wajibu tuombe. Mimi siwafichi ndugu zangu, Mungu achelewi kujibu wala afanyaje, awai kujibu, ila anajibu kwa wakati. Wakati ndio upi? Nakuuliza swali, hivi wakati ndio upi? Jiulize ndani ya moyo wako, maombi ambayo unapambana kuyaomba ni maombi au ni maombi yanayoenda ili yajibiwe? Kwamba leo ni Jumatano, nabii aliagiza tuwe hapa, si ndivyo? Nimekuja naomba au naomba ili nijibiwe? Kwa sababu kuomba kila mtu anaweza kuomba, si ndivyo? Lakini usipozijua kanuni kwamba naendaje mbele za Mungu, hivi maisha yangu yananiruhusu mimi kumfuata Baba, yananiruhusu mimi kumwendea Kristo, yananiruhusu mimi kuzungumza na yeye 1 2 3. Ina maana ukienda tofauti na hizo kanuni, maombi yako ni bure. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana Biblia inasema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, pozeni wagonjwa, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Rafiki, shetani anaweza kutumia udhaifu ulionao ili ukorofishane na Mungu kila wakati ili usijue kweli. Kuna mtu ananielewa? Shetani anaweza kutumia udhaifu ulionao, anaweza kuitumia hasira ulionayo, anaweza kukitumia kiburi. Maana kuna watu wana kiburi. Hebu angalia jirani yako hapo usoni, yuko sawa? Hebu imagine sasa anavyokuangalia hivi.